Uso wa penzi katika imani pamoja na viganja ni sehemu nyeti sana katika mwili wa mwanamke. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakati mtu anapotaka kuoa, amepewa amri, amepewa mafunzo, aangalie uso wa mwanamke na aangalie viganja vya mwanamke. Kuna siri gani hapa? Kuangalia uso wa mwanamke maana yake ni kuangalia uzuri wake. Uzuri wa mwanamke utaujua kupitia uso. Leo kijana anaweza kumpenda mtoto wa kike kwa kitu kidogo alichokiona katika uso. Imma kaona dimples. Mwanamke yule akizungumza basi humu mnabonyea ndani. Kijana amekufa, ameoza, bado kuzikwa. Basi ye kaona dimples peke yake. Kijana wakati mwingine kaona macho makubwa yale, maana kuna baadhi ya wanawake wana sifa ya macho makubwa, sisi tunayaita macho ya mwaka ule, mwaka huo umekamilika siku zake. Sasa yale macho yanapokuwa makubwa, basi kuna vijana yeye akimwangalia ashakufa, ashaoza. Ni sifa ya uso hiyo. Kuna wale wengine ambao ni wanawake wana sifa gani? Ya macho ya kusinzia, sleeping eyes. Sasa mwanamke anapokuwa mathalan amejitokeza kwako, ukimwangalia tu yale macho, ndugu yangu, waweza kupewa jiwe ukatia mfukoni, kwa sababu huoni, waona yale macho ya kusinzia tu. Sasa uso wa mwanamke ni sehemu nyeti, mwenye kutaka kuoa akaiangalie, anaangalia uzuri wa nani? Wa mwanamke. Si maneno yangu mkasema yule shekhe muhuni kweli. Sina uhuni wowote, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hivi viganja huwa unaangalia ulaini wa mwanamke. Huu mwili wake lazima uwe softi. Usitafute mwanamke ambaye ana mwili kama msasa. Yaani ukimshika namna hii ni kama mfano unasafisha ile mbao kutoa yale madudedude ili iwe smooth. Kuna wanawake wana mwili ambao ni mgumu. Ukitoka hapo usimchunguze mke wako, wewe ndo wamjua. Sasa kitu alichokitaja Mtume, hunaka alhikma, kuna hikma ndani yake. Ndio maana yule mwanamke akiwa hakuna wanaume wa kumuoa, sheria ya mruhusu uso wake uwe wazi, viganja vyake viwe wazi. Lakini ikiwa kuna wanaume, anatakiwa uso wake austiri na viganja vyake. Kwa sababu gani? Kuna dharura ya kuwafichia hivyo vitu wale wanaume wenye maradhi ya moyo. Maana kuna wanaume shekhe, sauti tu ya muua kabla hajamuona mwanamke. Akisikia vile anavyozungumza tu asema mashallah, sauti hiyo, je, yeye mwenyewe yukoje? Unaona maradhi haya, fazadahumullahu maradha.